Akateremsha Allah hii sura iwe ni jawabu kwa maswali yao yote. Wa hiya nisbatullahi khassa, sura hii ni nisba ya Allah makhsusi kwa Allah, inamsifia Allah, wasifu wake alivyo ndo yuko hivyo. Pia amesimulia sahaba Ubay ibn Ka'bi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna almushrikina qalu. Ubay sasa anasimulia kisa kilichojiri baina ya Mtume na watu wake Makureishi, washirikina. Washirikina nao walikusanyana wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamwambia, qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, washirikina walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unsub lana rabbaka, hebu tupe nasabu ya Mola wako. Mola wako anatokana na nini? Fa anzala Allahu taala, Allah kwa kuwajibu kabla ya mtume wake kusema chochote akateremsha sura hii, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hivi visa viwili vimeorodheshwa vingi, lakini vinaakisi mazingira yalivyokuwa na mentality ya watu wakati ule. Walikuwa wametopea kwenye mambo yao, ibada zao walizorithi kwa wazee wao, ambayo mazingira hayo umekuja Uislamu, kapewa huyu mtume kitabu ajirekebishe yaliyokuwa yanawatofautisha watu, awaweke kwenye njia moja iliyonyoka, kama ilivyosimuliwa katika sura Ali Imrani. Allah amesema kumwambia mtume wake, qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Qul ya ahla alkitabi, waambie enyi watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, hebu njoni tushirikiane, tujumuike kuishi na kulifanyia kazi tamko litakalotufanya sisi na nyinyi tuwe sawa sawa, tamko ambalo litatuweka sisi sawa, nyinyi na sisi tuwe ni kitu kimoja, tuwe tunafanana. Tukilishika tamko hilo, alla naabuda illa Allah wala nushirika bihi shay'a, jukumu letu litakuwa tusimwabudu yoyote hapa ulimwenguni ila Allah. Ni tamko la shahada hilo, la ilaha illa Allah, alla naabuda illa Allah, hatutapaswa kumwabudu yoyote hapa duniani ila Allah. Wala nushirika bihi shay'a, wala hatutapaswa kumshirikisha Allah na Mungu mwingine katika miungu mnayoitakidi kuwa ni miungu. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min duni llahi, sikuacha kuabudia tu vitu vingine, hata sisi wanadamu hatutakiwi kuabudiana wenyewe kwa wenyewe, kwamba kuwe kuna kundi la watu linaendeshwa kwa mawazo ya watu wengine. Tusifanyane si wenyewe kwa wenyewe waungu. Hiyo ndo tauhidi. Sote tutajisikia, tutajihisi, tutajifahamu ni viumbe na tumfahamu muumba wetu. Kwa hiyo viumbe wamwabudie muumba, ndo tamko lenyewe. Fa in tawallau, kama watakataa utakapowaagiza hivi, faqul, waambie, ishhadu annana minal muslimin, shuhudieni kwamba sisi kwa huyo Allah mnayemkataa ndiko tulikojisalimisha sisi. Ugomvi naye hatuwezi, tumejisalimisha kwa Mola wa kweli. Kwa hiyo jawabu kwa ufupi kwenye hizi aya nne ambazo ni fupi fupi, ikaja qul huwa Allahu ahad, waambie ewe Mtume, huyo Allah aliyenituma mimi na ninayewahubiria wenzangu tumwabudie peke yake, ahadun, Ni mmoja aliyepweke, ni mmoja pekee, yani ndo yeye tu. Allahu, huyu Allah as-Samadu, ndiye anayetegemewa ulimwenguni na viumbe wote, viumbe wa aina zote. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana nasabu ya kuendea juu wala hana nasabu ya kushuka chini. Nasabu ya kuendea juu ni kwamba ana wazee. Kwa hiyo yeye sasa hivi kamiliki hii dunia baada ya kurithi kwa wazee wake, na anayerithi inategemewa kwamba na yeye arithiwe. Kwa hiyo atakuwa ana mwisho wake, naye atachoka, atoweke, kizazi chake kishike madaraka ya uungu kimrithi. Wakaambiwa hizi zote ni sifa za udhaifu, na Allah hana udhaifu huo. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Hana wazee, hana watoto, yeye yuko mwenyewe tu hivyo hivyo peke yake. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala Allah hana chochote katika huu ulimwengu kinachofanana naye. Msije mkasema yuko kama hivi, Allah yuko kama nuru, kwa sababu ndivyo alivyosema Allahu nuru samawati wal ardi, mtakuwa mmekosea. Allah yuko kama sisi alivyotuumba sisi, katuumba kwa mfano wake. Kama kuna watu wana itikadi hiyo, mtakuwa mmekosea, mkamfananisha na yeye, ana kichwa, miguu, mikono, ana macho, ndo maana akasema anaona na anasikia. Mtakuwa mmekosea. Hafanani na chochote katika vilivyopo ulimwenguni. Vilivyopo ulimwenguni kaviumba, yeye ndiye muumba. Kwa hiyo hafanani na chochote katika viumbe. Qul, sema, ni kama zile sura tulizotangulia kusoma jana. Hii ni amri, lakini ni wahai, ndo Qur'ani yenyewe hupaswi hata kuiondosha hiyo amri, ukasema kwa sababu sina ninayemuamrisha basi nitasoma kuanzia huwallahu ahad. Hapana. Qul huwallahu ahad, sema huyo Allah ni mmoja aliye peke. Kama tulivyosoma kwenye Suratul Fatiha, Qur'ani iko kwenye lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ni lugha yenye utajiri wa maneno. Kila neno linalotumika mahala, ukiliondosha hapo lilipowekwa ukaweka neno jingine kwa itikadi tu kwamba lina maana moja, itakuwa umekosea, kwa sababu kila neno lililowekwa pahala hilo ndo linastahiki likae hapo. Ukiliondoa ukaliweka jingine, utaharibu maana, utapotosha. Kwa hiyo ukisema wahidun, maana yake ni mmoja. Unaweza kusema huwa Allahu wahidun, huyo Allah ni mmoja. Kwa Kiswahili itakuja na maana ile ile, lakini ushapotosha, kwa sababu ukisema wahidun ni tofauti na ahad. Kama nilivyotoa mfano wa alhamdu na maneno mengine yanayo maana kwenye Kiswahili ile ile ya kwamba ni sifa. Kwa ukisema rajulun wahidun, mtu mmoja, itakuwa ina maana ni mtu mmoja, lakini wengine wako watu vile vile. Anayemaanishwa ni huyu mmoja, lakini wengine wapo, si ndo maana yake? Lakini hili neno halikubali kutumika vyovyote zaidi ya kwa Allah peke yake, kwa sababu neno ahad, hichi kitu ndo hichi hichi, hakuna chengine popote zama zozote, yani ndo hichi hichi tu. Kwa hiyo yeye Allah ndo yeye tu peke yake. Ukisema Allahu wahidun, ushakuwa una maana ya kwamba wako wengi, lakini tunayemkusudia sisi ni mmoja katika hao wengi. Lakini ahad maana yake ndo peke yake, ndo yeye tu, hakuna mwingine kama yeye. Qul huwa Allahu ahadun, sema huyo Allah ni mmoja pekee, ndo yeye tu. Allahu, Allah as-Samad, ndiye mwenye kutegemewa, na viumbe vyote. Mimea ili iwepo na miti mikubwa pia inategemea huduma zake. Allah ndo anayehuisha, anayestawisha ulimwengu wa miti na mimea. Sisi watu tunafanya starehe zetu, mke na mume, mkasikia mmeruzukiwa, bibi anajisikia kabeba ujauzito. Kazi hiyo wala hamuifanyi nyinyi mume na mke, mkatengeneza mtoto tumboni. Kwa hiyo ulimwengu wenu nyinyi binadamu pia mengi mnamtegemea Allah. Mkilima mnamtegemea yeye, maana mkishafukia mbegu kwenye udongo mnaondoka mnarudi majumbani. Pale mlipoweka mbegu kuna kazi inafanyika saa 24 za usiku na mchana, wala hamna juhudi yoyote mnaofanya kutengeneza mizizi, majani, ustawi wa ule mmea au mti, anafanya yeye. Wanyama wala hawategemei kulishwa na nyinyi, lakini hakuna anayelala njaa. Kila mmoja kagawiwa riziki yake, wanaishi kwa furaha kwenye maisha yao. Majini nao hivyo hivyo kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo ulimwengu na viumbe vyake vilivyoko mbinguni, kuanzia mbingu zenyewe na hivyo viumbe vinavyoishi mbinguni vinamtegemea Allah, na ardhi yenyewe na viumbe vinavyoishi ardhini vinamtegemea Allah. Yeye ndo As-Samad, sustainer, anayehudumia viumbe wake wote. Kwa hiyo viumbe vyote kabisa vinamtegemea Muumba. Ndio maana anadai aabudiwe peke yake na ana haki ya kudai hivyo. Allahu Samad, Allah ndiye mwenye kutegemewa na viumbe wake wote. Lam yalid, hakuzaa. Kwa sababu kama hili suala tuloambiwa wameuliza Mayahudi, huu ulimwengu anaousimamia, anaotangaza aabudiwe yeye peke yake, kaurithi kwa nani? Hajaurithi, haukuwepo. Kuwepo kwa ulimwengu huu yeye ndo aliyeuvumbua kutoka kusikojulikana. Haukuwa na kitu baada ya kuuvumbua. Kila mnachokiona, mnachokijua na msichokijua ni kazi yake yeye, kafanya, kaweka hivyo vitu, na alivyoviweka yeye ndo anayeviendesha, anayevihudumia, vinamtegemea. Lam yalid, hakuzaa, hana wazee kwamba anachomiliki sasa karithi kwa wazee wake. Lam yalid, hakuzaa kwamba ana watoto, inategemewa atakapochoka au akizeeka au akifa watoto wake warithi kazi zake. Lam yalid, hakuzaa, na hana tabia hiyo, hana sifa hiyo, hazai. Walam yulad, wala hakuzaliwa kwamba ana wazee, yeye ndo karithi alivyonavyo kwa wazee wake. Hakuzaliwa, yeye yuko mwenyewe tu. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na hakuna kwa Allah kinachofanana naye chochote. Watu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuuliza sahaba mwenzao Abu Bakari Siddiqi radhiallahu anhu, ambaye yeye kaitwa As-Siddiqu kwa sababu alikuwa imani yake ni kubwa, anasadiki kila ambacho watu wengine kinawapa kigugumizi, wanajiuliza maswali. Yeye alikuwa mwepesi wa kuamini, anasema hicho ni sawa. Kila anachokisikia kwa Mtume yeye anahakikisha ni kweli, ni sawa. Kwa hiyo kuna watu walimuuliza, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arifta rabbaka, Mola wako umemfahamu fahamuje? Maana wengine wamempinga kwa miaka karibu 20, wanapinga uwepo wa Allah. Wengine baada ya matukio fulani yaliyojiri kwa huyu mtume walikuwa washasilimu mwanzo, lakini yalitokea matukio yakawaritadisha, wakasema kumbe huyu jamaa anatuburuza tu, si mkweli, wakaritadi. Kama tukio la Isra na Miraji na matukio mengine yametokea, watu yakawapa mashaka na ukweli wa maneno ya mtume. Lakini Abu Bakari Siddiqi kila kitu kasadikisha.
Watu wakamuuliza, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arifta rabbaka, umemfahamu fahamu vipi Mola wako? Imani yako kwake ni kubwa, umetushinda wengi. Akawajibu, ariftu rabbi birabbi, mimi nimemfahamu Mola wangu kwa sababu ya kuwepo Mola wangu. Kilichopo ndo kinachofahamika, kisichokuwepo hakifahamiki. Mungu yupo, ndo maana ninamfahamu. Walaula rabbi ma ariftu rabbi, na kama sikuwepo Mola wangu nisingemfahamu, lakini ninamfahamu kwa sababu yupo. Maneno mafupi lakini yanajitosheleza. Bima arifta rabbaka, umemfahamu vipi Mola wako? Akawajibu, ariftu rabbi birabbi walaula rabbi ma ariftu rabbi, nimemfahamu Mola wangu kwa sababu ya kuwepo kwake Mola wangu. Kama sikuwepo kwake Mola wangu nisingelimfahamu. Akaongeza maneno akasema, alajzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho. Hakuna kiumbe aliyemuona kwa macho kwamba kaja mahala fulani, watu walikuwepo wakamuona yuko hivi na hivi. Sio kila kisichokuwepo ndo hakipo, sio kila kisichoonekana ndo hakipo. Yupo Allah, ndo maana tunamjua. Alajzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho ndo kumuona kwenyewe. Walbahthu fi dhati llahi ishrakun, na kufanya utafiti ukajituma ukajitia kazini kutafuta wasifu, physical appearance ya Allah yukoje, huu ni ushirikina, utapotea, huwezi kumpata alivyo. Kasema yupo kwa sababu alichokifanya kinaonekanwa. Nimemfahamu Mola wangu kwa kuwepo kwake. Kuwepo kwake ni aliyoyafanya yanaonekana. Mojawapo wewe mwenyewe binadamu, jitizame ulikotoka mpaka hapo ulipo sasa hivi, hatua baada ya hatua uliopiga, hiyo ni kazi kaifanya Allah, kukutengeneza, kukuhudumia na mambo mengine. Tangu alipokuumbia moyo tumboni kwa mama yako ukaanza kufanya kazi, uko hai kwa sababu haujasita. Na siku ukisita kufanya kazi, we unaitwa marehemu. Kwa hiyo bado anakuhudumia. Ulikuwa peke yako, umepata watoto, unaitwa baba fulani, unaitwa mama fulani. Watoto si kwa ujuzi wako unawatengeneza tumboni kwa mama yao. Allah ndo anafanya hiyo kazi kwa binadamu nyie, wanyama, wadudu na vitu vingine. Anaumba kila siku. Kwa hiyo yanayofanyika juu ya ulimwengu, kwa mwenye kutafakari lazima ajue yuko mfanyaji, hayajifanyi yenyewe. Kwa ufupi, yote yanayojiri ulimwenguni yupo mfanyaji, hayajifanyi yenyewe. Kwa hiyo usijitie pambani ukasema Mungu hakuna, Mungu hakuna. Hoja yako ukasema kaonekanwa wapi? Mbona hajaja? Hajafanya mkutano wa hadhara. Usijitie pambani, angalia vilivyofanywa, utamfahamu mfanyaji na utauona uwezo wake kwa kupitia alichokifanya, kazi zake. Ndivyo alivyojibu Abubakar, ariftu rabbi birabbi, nimemfahamu Mola wangu kwa kuwepo kwake Allah. Allah yupo, kazi zake zinaonekanwa. Walaula rabbi, na kama sikuwepo Mola wangu, ma ariftu rabbi, nisingemfahamu mimi Mola wangu, lakini namfahamu fika alivyo kwa kuangalia anachokifanya. Alajzu anil idraki idraku, kushindwa kwetu kumuona kwa macho ndo kumuona kwenyewe. Yani itoshe kumuona hivi alivyotaka tumuone, tumjue hivi alivyotaka tumjue, itoshe. Walbahthu fi dhati llahi, kujituma kufanya bahthi, utafiti, kutafuta kwa akili yako ujiridhishe, ujikinaishe, kumjua dhati yake yukoje, kakaa vipi. Ishrakun, huu ni ushirikina.
Utashirikisha tu, maana utampa yeye mushabaha, kafanana na hichi, kakaa kama hivi, kaelekea huku, akikaa hapa sehemu nyingine anakuwa hayupo, anahama, anakwenda na akarudi, na vielelezo ukatoa kwa mujibu wa aya na hadithi, utakosea. Kwa hiyo sura hii ndogo imejibu maswali yote ya watu wajinga wa zama hizo na wa zama hizi pia. Qul huwallahu ahadun, sema ewe Mtume uwaambie watu huyo Allah ni mmoja pekee, ndo yeye tu. Allahu samadu, Allah ndiye anayetegemewa na viumbe vyote ulimwenguni. Lam yalid walam yulad, hakuzaa, hana watoto, nasabu ya kushuka chini, kizungu wanaita descendants, hana. Walam yulad, wala yeye hakuzaliwa, kwa maana hana nasabu ya kupanda juu, kuwa ana wazee, baba, babu, baba mkuu, mama, bibi na mama mkuu na kupanda juu. Hana nasabu ya ascendance. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote katika ulimwengu huu, si mbinguni wala ardhini, kinachofanana naye mkamfananisha na hicho. Nadhani imefahamika. Hiyo ndo maana ya sura hii au aya hizi. Qala lam yakun lahu shabihun wala adlun walaysa kamithlihi shay, hana anayeshabihiana naye wala hana anayelingana naye, kalingana na hichi au na huyu. Walaisa kamithlihi shay'un, na hakuna kitu mfano wake yeye. Yani mkikiona kitu fulani, hichi ndo kimekaa kama Allah, Allah yuko hivi, hafanani na chochote. An Jabir ibn Abdillahi qala, imesimliwa na Jabir ibn Abdillahi kuwa amesema, qalu, walisema watu washirikina hawa, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, unsub lana rabbaka, tupe nasabu ya Mola wako, tunasibishie Mola wako, kaka akaaje, anatokana na nini, kafanana na nani? Hebu tunasibishie Mola wako, kama wanataka wasifu hivi wa Allah. Fanazalat qul huwallahu ahad, ikateremka hii sura na aya zake nne hizo mpaka mwisho wake. Suratul Ikhlasi makiyatun, Suratul Ikhlas imeteremshwa Maka. Dhikru sababi nuzuliha wa fadilatiha, utajo wa sababu ya kushuka kwake na ubora wa hii sura hii, fadhila zake. Wametaja baadhi ya watu fadhila au utukufu au ubora wa sura hii, wakasema, kasimlia sahaba Ubay ibn Ka'b, ni sahaba wa Mtume, anna almushrikina qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, washirikina walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammadu, ewe Muhammad, unsub lana rabbaka, tupe wasifu wa Mola wako, tunasibishie Mola wako yukoje. Faanzala Allahu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waambie huyo Allah ni mmoja, Allah ndo anayetegemewa na viumbe vyote ulimwenguni, anavisimamia na kuviendesha yeye, hajazaa wala hajazaliwa na hakuna chochote kinachofanana na yeye. Wakadha rawahu Tirmidhi wa Ibn Jariri an Ahmada, pia amepokea kama hivi Ibn Jariri, Tirmidhi na Ahmad Ibn Manii. Zada Ibn Jariri, Ibn Jariri amezidisha kidogo maneno zaidi ya hayo yaliyotajwa hapo. Wa Mahmudu Ibn Khidash, Pia amepokea maneno haya Mahmud ibn Khidash an Abi Saidin Muhammad ibn Muyassar bihi. Zada Ibn Jariri, amezidisha Ibn Jariri, wa Tirmidhi, na Tirmidhi, qala, amesema as-samadu, ili neno Allahu samad, neno samad alladhi lam yalid wa lam yulad, maana ya hili neno ni yule ambaye hazai wala hazaliwi, hajazaa na hajazaliwa. Liannahu, kwa sababu laisa shay'un yuladu, hakuna kinachozaliwa illa sayamutu, isipokuwa kitakufa. Vinavyozaliwa madam havikuwepo, vimetengenezwa vikawepo, basi vitakuwa vina mwisho. Laisa shay'un yuladu illa sayamutu, hakuna kinachozaliwa isipokuwa tabia ya kinachozaliwa ni kufa, mwisho wake kitakufa. Walaisa shay'un yamutu, na pia hakuna kinachokufa illa sayuwarathu, isipokuwa kitarithiwa, nafasi yake inaweza ikaja ikachukuliwa na mwingine. Wa inna Allaha jalla jalaluhu, na hakika ya Allah ambaye utukufu wake uko juu zaidi, la yamutu wala yuwarathu, hafi na ufalme wake haurithiwi. Hakuna atakayekuja kuchukua nafasi yake baada yake, maana hafi, yeye ni mwenye uhai wa milele. Walam yakun lahu kufuwan ahadun, na hakuna anayefanana na Allah yoyote au chochote. Walam yakun lahu shabihun wala adlun walaisa kamithlihi shay. Maana yake hakuna kinachoshabihiana na Allah wala hakuna kinacholingana na Allah na hakuna chochote kinachofanana naye Allah.